Watumishi wa umma tuzingatie kanuni za maadili ya utumishi ili kutoa huduma bora. Bidii ya kazi, uadilifu kazini.
Kwanza napenda kuchukua nafasi hii kukushukuru wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kukubali mwaliko wetu wa kushiriki na kuhitimisha rasmi maadhimisho ya Siku ya Maadili na Haki za Binadamu kwa mwaka 2018. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama Kamishna wa Maadili alivyotangulia kueleza, kauli mbiu ya mwaka huu ilikuwa udhibiti wa mgongano wa maslahi, nguzo muhimu kujenga utawala bora. Kilele cha maadhimisho Siku ya Maadili na Haki za Binadamu kilitanguliwa na ufunguzi uliofanyika tarehe 4 Disemba mwaka huu na kufuatiwa na mjadala wa wazi kuhusu kauli mbiu niliyoisema. Mjadala huu ulifanyika tarehe 6 Disemba ambapo wadau mbalimbali walishiriki kujadili dhana ya mgongano wa maslahi na utawala bora kwa ujumla. Mjadala huo ulifunguliwa na Jaji Mkuu Mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mohamed Chande Othman. Dhana hii ya mgongano wa kimaslahi inaonekana kuwa ni ngeni kwa wadau wengi. Hivyo wizara yangu pamoja na taasisi zinazoandaa maadhimisho haya tutaendelea kutoa elimu kuhusu nini maana na dhana ya mgongano wa maslahi. Matarajio ya serikali kwa watumishi wa umma ni kuwa na watumishi walio na viwango vya juu kabisa vya nidhamu na utendaji kazi ili kutoa huduma iliyo bora kwa wananchi na kuleta maendeleo kwa nchi yetu. Napenda kuchukua nafasi hii kuvishukuru sana vyombo vyote vya serikali vinavyosimamia utoaji haki, usimamizi wa haki za binadamu na mapambano dhidi ya rushwa kwa kushirikiana na kuandaa kwa ufanisi maadhimisho haya. Matarajio ya serikali ni kwamba ushirikiano huu utaendelea mwaka hadi mwaka na kuimarisha mwaka hadi mwaka ili Watanzania wapate elimu ambayo wanastahili. Baada ya kusema hayo, ninayo heshima sasa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kukukaribisha ili uweze kuongea na Watanzania na hadhara hii kupitia hadhara hii ambayo kwa hakika ina hamu kubwa ya kusikiliza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana.
Ndugu wananchi, nini umuhimu wa siku ya leo, siku ya maadili na haki za binadamu? Siku ya leo ni muhimu kwa sababu inatupa fursa ya kujitathmini kuwa tumefanya juhudi za kutosha kuhakikisha kuwa maadili yamezingatiwa katika kila eneo na hivyo kupunguza vitendo vya rushwa, kuimarisha pia uwajibikaji katika kutumikia umma na misingi ya utawala bora kuwa inafuatwa kwa ujumla wake. Tathmini ambayo inatuwezesha kubaini mafanikio na changamoto, lakini pia itatupa mwelekeo wa kuchukua hatua za kuimarisha mafanikio yaliyopatikana na kutatua changamoto zilizojitokeza. Serikali yetu ya awamu ya tano itaendelea kuenzi maadili ya taifa hili, utawala bora, udhibiti wa kupambana na rushwa, na haitaweza kumvumilia yeyote, awe ni kiongozi au mwananchi wa kawaida, atakayejihusisha na uvunjaji wa utawala bora, uchukuaji wa rushwa na kutenda mambo bila maadili. Napenda pia kutumia fursa hii kuasa viongozi wote kuzingatia sheria, kanuni na taratibu katika utendaji wao wa kazi, kwani hii ndiyo njia pekee itakayoepusha migongano ya maslahi wakati wote. Na tatizo la mmomonyoko ni vile vile ni tatizo la mgongano wa maslahi ambao pia umeelezwa na waziri kuwa ulijadiliwa kwa kirefu na wadau mbalimbali katika maadhimisho ya mwaka huu, lakini pia ni kichocheo kikubwa cha ukiukwaji wa maadili, na ndiyo maana kwa sasa tunapambana kikamilifu kuhakikisha kwamba ukiukwaji wa maadili unapigwa vita popote nchini, maofisini, Sehemu nyingine za kazi, lakini pia kwenye maeneo tunamoishi. Nataka nitoe tahadhari kwa Watanzania kubadilika sasa ili kuwa watu wema wasiopenda kuomba wala kutoa rushwa, na kwa kufanya hilo uwe tayari kuchukuliwa hatua na kutoa, na pindi utakapopatikana, adhabu mbalimbali zimeandaliwa na nyingine zimeimarishwa kisheria, na kwa hiyo ni jukumu lako kuziepuka. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.
Makofi mengi na vigelegele kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu.